Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu baada ya kumwona Diamond Platnumz ikaweza kumposti huyu mtoto, naona wameanza kuzusha bwana mambo.
Yeah.
Wanasema kwamba Diamond kumbe alikuwa hapendi.
Okay.
Alikuwa hapendi kuona mama yake wanarumbana mitandaoni na Hamisa, unajua zile, lakini pale walikuwa warumbani.
Okay. Na Hamisa. Kweli.
Sasa mama ndo alikuwa anatupa makombora,
Mama alikuwa anatupa, yani yeye yule aliongea kwamba kwa nini haelewani na mkwe wake, akakaa kimya.
alafu akakaa kimya.
Mama ndo akaanza kutupa vijembe, makombola, anafanya hiki anafanya hiki.
Makombora.
Kumbe Diamond bana kile kitu alikuwa hapendi, alikuwa ana kama vile Hamisa anaifeel ile situation ya Hamisa ambayo anajihisi sasa hivi. Sasa Hamisa sasa anajisikiaje? Hamisa sasa yuko kwenye hali gani? Kwa hiyo ikabidi nifanyeje sasa?
Unakumbuka jana Kalima Story anasema kwamba aisee, Diamond wewe ni msanii mkubwa, mama yako kuchambana huko mitandaoni na kwa haipendezi.
Kweli.
Sasa Monde wetu anasema kwamba eti ameamua kumpost huyu mtoto ili kuzima ile kiki.
Ile kiki ikate.
Ni kweli?
Mimi naweza nikafikiria, mimi nafikiria huenda huyu mwanamke alikuwepo, huyu nani Patricia?
Inakuja.
Patricia jina, maana jina mimi nakuwa nanisahau mimi.
Eh. Patricia au ita Pete Aika.
Patricia Peti Aika. Huenda alikuwepo, lakini muda wake wa kutambulishwa au kupostiwa ulikuwa hujafika. Kwa maana yake nasikilizia kwanza nitamposti siku fulani. Lakini sasa hizi alipozisikia sikia kwa mara nini Hamisa, mara ngoma ile, mara uko umejaa, mara umefanyeje, akaona kama vile Hamisa anatia wakati fulani mgumu. Ili kuizima isiendelee kuongelewa, acha nifanye hiki. Unaona?
Kwa maana yake unakubaliana na watu.
Naweza kukubaliana nao kwamba kamuonea huruma Hamisa, kwa sababu yeye Hamisa inaonekana na Diamond wako
Kwa hiyo mrembo ametafutwa baada ya nani au alikuwa Okay.
alikuwepo, ila muda wake sasa wa kupostiwa sio huu, ila kwa sababu pamechafuka, anayezungumziwa ni Hamisa, Diamond ndo akamwonea huruma akasema da, sasa Hamisa anajisikiaje ili kuipoteza inafanyaje?
Ulikuwa sio huu. Lakini baada ya kuona mitandaoni pamechafuka.
Mwenye nguvu ya kupoteza hii kiki, mwenye nguvu ya kupoteza haya mambo yanayoongelewa mitandaoni ni mimi, kwa sababu huyu yuko upande wangu, sasa nafanyeje? Ikabidi atupe kitu fulani mtandaoni ambacho watu watakishambulia sana na Hamisa watayacha pembeni. Diamond ameshajua technique za Watanzania kwamba Watanzania kitu waga wanakishupalia sana endapo kitakuwa cha moto. Toka juzi hakina mpinzani kwa wakati ule, kinakuwa wanakishambulia sana Hamisa, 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 Hamisa.
Alafu hakina mpinzani wake.
Sasa hivi kidogo Diamond amefanya kitu ambacho nahisi na mimi kulingana na watu wanasema kwamba kwa hiyo umeamua kuleta hicho kitu ili kuzima kiki ya Mama Dangote. Naweza nikaungana nao kwa sababu Diamond kaamua kuvaa viatu vya Hamisa akasema vitanitosha hivyo hivyo, hata kama ni vya kike nitatembea. Acha nizime hii kiki ya mtandaoni.
Sasa hapo maana yake ni kwamba alivyofanya hivyo amefanya kwa ajili ya Hamisa au amefanya kwa ajili ya mama yake kwamba asiendelee kushambuliana mitandaoni?
Ya, anaweza kawa amefanya vile ili watu, kwa sababu hata Mama Dangote akiacha kuposti zile posti za Mama Dangote za juzi na jana zitaendelea kusambaa mitandaoni. Kwa maana yake mama nani huyu hapa Hamisa ataendelea kujisikia vibaya.
Okay.
Kwa ameamua acha nimsaidie huyu binti, huyu mama, kwa sababu huyu mdada, huyu mama wa mwanangu.
Kwa sababu Diamond ni kike controller.
Yaani yeye ndo akitaka kiki ingie mtaani au isiingie ni yeye. Kwa hiyo mfano niweke hii nisikilizie kwanza.
Kwamba ngoja sasa hivi niingize hii nisikilizie kidogo.
Unajua kwa sababu Diamond huwaga kufanya kitu fulani alafu kuna ngoma ametoa, yani afanye kiki nyingine alafu kuna ngoma imetoka ya WCB. Huwa hayupo hiyo tabia, hana hizo mambo. Huwa ana post kwanza ngoma ndio hiyo kiki ya mjini. Ngoma yake, kwa sababu ukiangalia asili ngoma ya Zuchu ndio inatembea, inaongelewa sana. Sasa kwa nini aizime kwa kiki ya mlembo? Kafanya vile kumsaidia Hamisa. Umeona?
Kweli na kweli pia ile ngoma eti inaweza kusahaulika.
Ile kwa sababu ya sasa hivi inasahaulika. Kwa sababu iko atakuwa sivyo anza kuongelea tu mambo ya ngoma, si Zuchu, Zuchu aposti ngoma, ngoma, ngoma.
Aposti ngoma, ngoma.
Lakini sasa hivi kaposti hii kitu hii kubalance vitu. Yaani kwamba
Okay. Yaani ameamua kwamba lolote na liwe.
lolote kama Zuchu ameshaingia mjini mwenyewe, atajijua mimi acha nizime hii kiki kwanza mara moja. Kwa sababu hii ni kiki ambayo inaweza kusababisha ngoma ikafanyeje? Ikazima.
Ikazima, kweli.
Ndio maana hata kipindi kile alitoa msanii gani, alikuwa si nani ametoa, afu ndio kaja ikatoka nini? Akatoa ile ilikuwa ni mediocre.
Ilikuwa ni mediocre. Akaposti nani Mimasi.
Nani Mimi Masi. Wanasema hivi, mweka kiki ili ngoma ya mediocre isifanyeje, isiongelewe.
Okay.
Kwa sababu mitandaoni wanajua kwamba tukifanya kitu fulani Itaongelewa sana kuliko kile kitu ambacho kimetoka, na watu wanajua hivyo. Kwa hiyo Diamond kufanya hiki, maana ile ngoma ya Zuchu
Hapata hajaipa mwanya, imetoka jana jana hiyo hiyo amepost.
Amefanya kitu kikubwa ambacho kina trend mtandaoni sasa hivi, ndio story. Kwa hiyo mimi nikaanza kufikiria, naungana na hawa watu wanaosema kwamba amefanya hivi kuzima hizi mambo za mtandaoni za Hamisa zinini Mama Dangote ili zikate, waongelee yeye Hamisa kidogo awe comfortable, maana huenda hata kama Hamisa kampigia simu kamwambia ni mimi mpaka najisikia vibaya, yani najisikia vibaya, kwa nini nienda kufanya interview?
Kwa Diamond anakapenda kabisa.
Anamuelewa, anampenda kwa sababu ni unajua hadi mtu umezaa naye mtoto nini mpaka mimba tatu zinaharibika.
Sasa mama mbona hataki kueleweshwa?
Mama sasa, mama ndo mama sasa, unajua yeye ndo bosi, yeye ndo anaamua na mwenye maamuzi, mwenye maamuzi na anaamua kwamba nifanye hiki nisifanye hiki.
Mama Dangote.
Mama Dangote, kwa hiyo hapangiwi. Sasa mimi nimeungana kiukweli, wewe unasemaje?
Kwa kweli mimi nimefikiria, ndio maana nikasema wacha tuje tuwaletee wana Together kwamba na wenyewe waweze kusema kwamba Jane Diamond kweli amefanya hivi kuzima nanili, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Diamond akisema neno tayari hilo ndo neno la mjini.
Linapita.
Yaani kama vile yeye ndo msemaji wa Insta.
Msemaji wa Insta kweli.
Bwana kuna hiki na hiki. Basi kinasambaa.
Kinapitishwa.
Kinapitishwa. Kwa manake alipofanya hivi na vile vile umeweza kunikumbushia kwamba ukiangalia sasa hivi Zuchu kaweza kutoa ngoma, tulikuwa tunatarajia tuone support kubwa ambayo kutoka kwa Diamond ingekuwa ni kusupport ile ngoma.
Kabisa. Katoa ngoma ya. Iendelee.
Kwa angekuwa sasa hivi anapost wanaocheza, anapost wanao nini, unajua zile.
Ya, kweli. Wanaocheza anafanyeje?
Lakini sasa hivi ndo hivyo kaposti mwanamke ambaye
Manake hata ile ngoma inakosa nguvu.
Manake light kama pia angekuwa labda amechukua tu picha yoyote akaposti, angeangalia pengine, lakini P Funk Majani tunafahamu kabisa kwamba ni mkorofi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima kuna kitu.
Kuna kitu ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo kuna kitu ambacho huenda
Kwa sababu hata P Funk hataki mtoto wake aongelewe mitandaoni nini.
aanze kuongelewa sambazo si afanye sawa, ni mkubwa na ameona naye mtoto akiwa ni mkubwa, lakini ni yule mtoto wake, na ukiangalia wanafanana sana na mshikaji.
Bado ni mtoto.
Wanafanana na P Funk.
Kwa hiyo manake kuna kitu.
Kuna kitu kabisa hapo, kama sasa hapa nifanyeje?
Kumbe sio tutakula ubwabwa ndugu yangu.
Muda sio mrefu. Hamisa ataolewa, Diamond ataoa. So unajua Hamisa pia Mwijaku alisema kwamba hivi si ndoa yake, si upate kwenye nini alisema
Kwamba nakuombea mahusiano yako yaende mpaka kwenye harusi, kwenye ndoa.
kwenye harusi, kwenye ndoa, maanake kuna maanake yupo.
Maana yupo katika mahusiano mno.
Afu muda sio mrefu anasema si ipo, I'm in love now, siwezi si nini, yupo single, hapana, nina mpenzi.
Sasa yeye mwenyewe anasemaga kwamba I'm in love.
Kwa hiyo ndo maneno ambayo anakuwa anaongea sana Hamisa. Kwa hiyo hii kitu hicho kusema kwamba imekuja kuzima kiki za watu, kiki ambazo zilikuwepo zina trend mtandaoni, inaweza ikawa ni ukweli, ni ukweli ambao usiopingika kwamba kafanya vile kuweza kuzima hizi tetesi zote ambazo zilikuwa zinaendelea kwa mtandaoni, mara mbili hiki na hiki mbili tatu zimefika wapi kweli bana.
Zinasambaa.
Sasa hivi tunaona, mimi naamini leo hakutakuwa na story tena ya Hamisa Mobetto.
We.
Leo hakutakuwa na story tena ya Hamisa Mobetto.
Hata kama leo ipo itaongelewa kwa chini chini chini.
Kidogo sana.
Lakini sema Mama Dangote akiendelea kutuma mashambulizi ya mtoto wake lazimwa.
Yeah, of course. Yeah, Diamond.
Mama Dangote akiendelea kumshambulia Hamisa.
Diamond anapost na picha nyingine. Yani wanaanza kushindana na mama. Mama anamwambia, kwa hiyo unataka kushindana na mimi?
Kwa hiyo Mama Dangote akiwasha moto.
Na Diamond anamwagia maji afu anawasha wa kwake pembeni. Wanashindana na mimi. Na anaenda kumwagia maji wa Diamond, Diamond anakuja. Yani hivi itakuwa ni mwanzo mwisho vita. Lakini mimi naamini atakuwa Mama Dangote anaweza akawa ameishia hapo jana, vile vijana vya kwamba ukoo na lazimisha ukoo vitu kama vile, leo akaendelea na shughuli zingine na yeye akamposti mkwe wake mwingine mpya.
Hivi hadi sasa hivi hamna kwa kitu kule.
Kwa Mama Dangote hajaposti kitu chochote.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.